Ila sasa shemeji yangu, hili jambo naona sasa hapa ndo mwafaka wa kuongea umefika. Mimi nimepita pale nyumbani jana jioni. Na wewe ulimuona mke wako hakuwa sawa, si ndio?
Simuelewi, ndio sasa sina siku kama mbili.
Sasa nikasema nipite nimsalimie.
Simuelewi. Haongei vizuri, yani ukitaka yani yupo yupo. Sasa nikasema najiswalika mimi nimekosea nini?
Hujamkosea.
Kuna mtu mwingine anafikiria we. Sasa kila nikijiswalika nimekosa nini, na tafakari na naangalia haki ni wapi.
Sasa nikupe jibu la maswali yako.
Nikasema ngoja nitulie.
Unaona? Nilipopita pale nyumbani nimekuta mwenzangu yani simuelewi kabisa, twende kanisani, anasema mimi siendi kanisani, siendi. Wewe una nini? Hataki kuniambia. Mwisho wake kweli akaniambia jana.
Wamemkamata nini mshirikina? Nani? Kwenye basari?
Hapana, sio mshirikina. Nisikilize. Ni kweli nimembembeleza, lakini akaniambia ngoja nikwambie rafiki yangu, kwa sababu hili jambo sina mtu mwingine wa kusema nitaweza kumtulia. Ngoja hili jambo nikwambie, alafu tujue tutalifanyaje. Katika hilo jambo kuniambia, na mimi nikaona uwe hili jambo lishaenda kubomoa ubongo. Unaona? Akaniambia hivi. Sasa nilivyo ujue shemeji, hili jambo hata jamani, shetani ana nguvu sana.
Shetani.
Shetani ana nguvu. Na ndio maana tunasema jamani, shetani ana nguvu, shetani.
Na lazima tumshinde.
Tumshinde.
Tupambane.
Tupambane kabisa. Sasa
Mchungaji ni? Tatizo kwa mchungaji?
Sio kwa mchungaji. Sasa shemeji yangu, naomba tu ngoja wote tutulie. Ili jambo ulijue na tujue mwafaka ni nini, tujue litafikia wapi. Nikaambiwa hivi, nilitaka hata nije nyumbani, lakini kwa vile umepita, ngoja hili jambo nikwambie.
Ndio mkangu.
Nikasema haya, akaanza kunielekeza. Jana Pembe si
Sasa kwani anakuelekeza mimi mbona hajanielekeza? Anatangulia huko.
Hapana, ujue mpaka hajakuelekeza wewe.
Ni jambo la kina mama.
Ni jambo
la kitolano. Nani? Kinini kile mnaita?
Kile kile ndio kile kile. Ila sasa ndio nikwambie. Punguza jaziba kwanza.
Ndio.
Ukilisikiliza ndio utajua, na ndio maana na wewe labda hajakwambia. Unaona?
Sawa sawa.
Sasa na chukuchuku kinaniuma. Yani sasa shemeji yangu,
Panado sima nyumbani kwangu. Panado.
Nimekunywa sipiriti sasa hii. Nani? Sipirini. Sasa shemeji yangu, sijui tukae tungeomba kwanza hili jambo. Ila sasa na ukifika nyumbani nitakapokuambia, sio unaanza kuchukua manyundo, mapanga, mafiekeo. Hapana, tena we ni mtumishi wa Mungu. Inatakiwa jambo unapolipokea unalitathmini kwanza, ili jambo lipoje na kwa nini limefikia mwafaka huu. Unaona? Pembe jana alikuja nyumbani kwako, si ndio?
Pembe huyu.
Alivyokuja pale nasikia alimuita mke wako, akamwambia anaitwa na dada yake.
Na dada yani yule nani mke shemeji yangu.
Alipofika pale nyumbani akakuta dada hayupo. Yupo tena Pembe peke yake.
Pembe peke yake mwenyewe.
Akawa anamuuliza, dada, dada, hey, dada yako kaenda kwenye vikoba. Ila amesema eti akukute haraka. Hebu kunywa hii soda, dadako kakununulia.
Akanunulia shemeji wake soda.
Dada yake kamnunulia mdogo wake soda.
Sasa saa ngapi? Ina maana alinunua Kwa Pembe kaja akampa wakati dada hayupo.
mapema. Basi kaa hapa, hii soda umenunuliwa na dadako.
Pembe huyo.
Pembe huyo. Hey, Pembe wa ajabu sana. Katika kumpa ile soda, anasema nilivyokunywa ile soda.
Sijajijua nimekuweje kuweje. Yaani sijajua ndugu yangu, sijajua. Na wewe ni mwanaume. Unaona alivyokunywa ile soda tena.
Nakusikiliza.
Nisikilize vizuri. Usije ukapata muhemko mapema.
Mimi ndio nakusikiliza tu.
Sasa alivyokunywa ile soda nasema alipoteza fahamu kabisa, sijui kwenye ile soda aliweka nini Pembe. Kajikuta tu ana hiyo ndo hivyo, na mtu mzima ana hali mbaya.
Yani hali mbaya yani?
Pembe.
Hali mbaya yani? Yani Pembe.
Pembe, Pembe. Ui. Pembe. Sio mtu mzuri Pembe.
Akafanya aha.
Ndo hivyo nikasema sasa
Aha.
tulia, tulia shemeji yangu.
Aha.
Tulia. Njoo nikwambie shemeji yangu. Njoo nikuelekeze vizuri. Na mimi nikasema hili jambo hili inatakiwa kwanza alijua shemeji. Akilijua shemeji atajua namna ya kukaa na mke wake nyumbani, kwa sababu na ndio maana kaniambia mimi peke yangu.
Kwa hapa tayari ntansima najua, si ndio?
Na mimi siwezi nikamenda kwa mtu mwingine nikamwambia. Na ndio maana
Nakuswalika kwa ina maana naye akamlavingi. Eh?
yaani shemeji.
Aja mlavingi?
Sasa shemeji, nisikilize. Nisikilize.
Eh.
Ngoja hili tu tumuombe Mungu shemeji yangu. Ni kweli Pembe sio mtu mzuri Pembe. Na ndio maana mimi nikasema hili hata mke wake hili asilijue kwanza kabla ya wewe. Unaona? Ujue mke anauma. Mke anauma. Sasa sijajua Pembe kajifikiria nini mpaka kumfanyia hivyo vitu mke wako. Tulia shemeji yangu, tulia. Tulia, haya yataisha. Atakushinda we Pembe. Tulia kwanza. Usinitiishe sasa. Nitashinda hata namna ya kukuelekeza.
Nasema kama hajaiona mtu anakula barabara ndio mwaka huu wataona.
Ataila.
Mtu anakula nyumba kama ndio mwaka huu wataona. Kama mtu anaona mawe ni chikonzi mwaka huu ni wache, ni wache.
Tulia jamani, tulia. Shemeji, tulia shemeji. Tulia shemeji. Tulia shemeji yangu. Tulia shemeji yangu, tulia. Mwewe. Haya mambo haya jamani. Basi shemeji yangu. Ni kweli jambo limekuumiza, mimi mwenyewe limeniumiza. Na mke wako unajua yule ni mtumishi. Unaona? Ni mtumishi. Angalia mpaka Pembe kachukua hatua ya itakuwa mde kwenye ile soda. Ameona kumwambia hivi hivi anashindwa, akaona ngoja nimjeruhi kwa hili hapa kupitia hii njia. Unaona? Sasa hata wewe ukichukua hatua ya kusema utaweza kumlaumu mke wako, itakuwa sio vizuri. Wewe nenda pale nyumbani ukaongee na mke wako. Ukiongea na mke wako wewe baadaye ndo utajua cha kufanya na Pembe. Usilie, usilie shemeji yangu. Kweli hili jambo limetumiza wote. Pole. Pole sana, pole. Pole, pole shemeji yangu.
Asante sana, asante sana.
Pole shemeji yangu.
Asante sana.
Ngoja, ngoja sasa nikwambie shemeji yangu. Nihakikishie kwamba ukifika pale nyumbani huendi kugombana na yule mtoto wa watu, kwa sababu ye mwenyewe hajafanya kwa kusema labda hili jambo nimeliidhinia mimi mwenyewe nilifanya. Unaona? Kafanya kilazima kwa lile pepo. Senga ni yule ya Senga eti tena mwe unalia naanza kujikosea. Pole pole. Pembe sio mtu mzuri sana Pembe. Pole shemeji yangu.
Kwa kumbe Pembe na shetani na ibilisi familia moja.
Familia moja baba. Tunacheka kama mazuri. Naumiza sana Pembe.
Kwa Pembe ndio mtu chini.
Usilie shemeji yangu, usilie.
Hey.
Usilie, pole. Yaani hilo kweli itakuwa yaani Pembe, shetani wako kundi moja. Kama ulivyosema yule mtunza hazina wa mapepo.
Sasa kwanzia mimi nakwambia kuanzia sasa. Yaani kuanzia sasa
Basi.
namuona kama makolo. Namuona kama makolo kuanzia sasa.
Pole.